Amina kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Nina kila sababu kabla ya yote kabisa kumshukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwashukuru watumishi wa Mungu walioko mahali hapa kwa kunipa nafasi hii. Na pia nashukuru kwa ajili ya jimbo ambalo limenituma nije hapa kwa ajili ya kile ambacho wanataka kama kanisa muweze kusaidia. Na pia ninashukuru kwa ajili ya kanisa kule nilikotoka, wameniruhusu kuja mahali hapa, na kanisa linawasalimu sana sana kutoka kule Kongowe. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Privatus Simon Kakweche. Ni mchungaji ambaye ninachunga pale Kongowe Mwisho, kanisa la EAGT. Na niko jimboni kama makamu mkurugenzi wa Tebe. Tebe ni chombo cha Injili ambacho nimefurahi sana, na hapa nasema jioni mna mkutano, najisikia vizuri sana kwa sababu ule ndio moyo wa Injili. Injili ndio tulichoitiwa kuhubiri Injili. Ukiona mtu haji kwenye mkutano, huyo ana matatizo yake. Lakini akisikia ile inahemka, kwa sababu ndio kiu ya Mungu na kiu ya Yesu Kristo. Anavyokwenda mbinguni alisema enendeni. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza na pia kuwafundisha kuishika kweli ya Kristo Yesu. Kwa hiyo jambo hili ni jema sana. Yako makanisa ambayo naweza kapita mwaka mzima hata mkutano mmoja hajafanya, na kuwa utendi kazi ya Kristo Yesu. Pia nashukuru kwa ajili ya walimu wa Sunday School ambao nilikuta hapa. Mungu ambariki sana mwalimu hapa. Nilisikiliza alikuwa anafundisha somo lile la uongozi. Na pia nashukuru kwa mwalimu pale kwenye mwembe pale. Nilikuwa hapa lakini nilikuwa na nasa kule na hapa. Japokuwa kule nilikuwa sikii sawa sawa, lakini nilikuwa nakamata moja moja. Kasema kwa nini nilikuwa nashika huku na huku? Ni mgeni. Nilikuwa nataka nielewe. Kwa hiyo nilipokuwa anafundisha nini kule, na nikamuuliza pastor akasema ndivyo hivyo. Nikashukuru sana sana. Kwa kweli hiyo kazi nzuri na Mungu anaifurahia. Haleluya. Tuendelee kuhudhuria mafundisho hayo. Hayo ndio mafundisho ya kukulia wokovu. Ni mazuri sana sana sana. Huwezi, mtoto anapozaliwa akikosa maziwa anapata tatizo la kuugua, pata magonjwa mbalimbali. Na hata wewe unapozidi kuendelea kukosa chakula hapa utapata matatizo ya kiafya ya rohoni. Mke wangu pamoja na familia yangu wanawasalimu pia na wanawapenda kweli. Walisema unaenda kwa ile baba, salimie sana. Nafurahi siku zile mlikuja na mama, naona wameenda nyumbani. Amina. Sema wasalimie sana na wale wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nawakaribisha sana, karibuni mje. Baba ulifika kanisani lakini mama hajafika. Kwa hiyo ipo siku inabidi mje paone kanisani. Haleluya. Lakini kilichonileta hapa ni kwamba nina ujumbe kutoka jimbo la Temeke. Askofu wetu mkuu ana safari ya kwenda kuhubiri Injili kule Kagera, na kuna timu anatakiwa aende nayo kule kwa ajili ya kuifanya ile kazi ya Injili. Sasa ile timu, mfuko wa jimbo kama jimbo hauwezi kuweza kuwasafirisha wale, sababu yako mambo mengi pale jimboni. Kwa hiyo wameona kwamba tupite kwa wadau wa Injili washirika huku ili waweze kusaidia kuweza kusapoti kazi nzuri ya askofu mkuu. Hii ni askofu mkuu, sio askofu wa jimbo, ni askofu mkuu ndio anaenda kuhubiri Injili kule Kagera huko Bukoba.
Kwa hiyo inabidi tumsindikize, na mimi miongoni mwao nitakuwepo kule Kagera. Kwa hiyo amenituma nije hapa, na wakamwomba mchungaji kutuma na barua kwamba takuja hapa ili kuja kuomba sadaka, maana ya nauli ya kwenda kule. Hilo ni agizo kutoka kwa askofu mkuu, ikashuka kanda ikaja jimbo. Kwa hiyo aliomba akasema, nenda kawaambie wasiniangushe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na imani kabisa kwamba hatutamwangusha baba yetu. Tena nimefurahi sana sana sana. Nimefurahi sana, ni kanisa kubwa, kanisa lenye nguvu za Mungu. Mimi ni mwinjilisti na nimetembea makanisa mengi. Nimehubiri maeneo mbalimbali. Siwezi kusema kule kulivyo, lakini niseme hapa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kule Mungu hayupo, no, yupo. Na si kwamba kila mhubiri ana karama, no. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile karama zinatofautiana, wanaita vipawa vinatofautiana. Kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna na kila mtu. Mwingine karama yake ni ya ukarimu tu, mwingine ya ushauri, mwingine karama yake ni kufagia tu kanisani hapa. Ndio karama yake, sema wewe ndio karama yake hiyo. Hicho ndicho Mungu alichompa. Ndicho alichompa. Mwingine atamani aje akae getini pale tu kukaribisha watu, sema wewe hiyo sio kazi yako. Mungu ndicho alichompa hicho. Ndiye anagawa hivyo kama apendavyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali kadhalika anoint kwenye makanisa mbalimbali vivyo hivyo zinategemeana. Haleluya. Nilivyoingia tu pale nilipokea kitu ambacho ni cha tofauti. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia pastor hapo nikasema kwa kweli kabisa nimejisikia kufurahi ndani ya moyo wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaenda kwenye zoezi letu lile ambalo nimetumwa kutoka jimboni, ni vema tukasikiliza kwanza neno la Mungu kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitegee masikio yako ya nyama na ya rohoni. Ya nyama na ya rohoni, na pia macho yako ya nyama na ya rohoni, ili upate kutazama na kuweza kuelewa kile ambacho nitakisema mahali hapa. Tunajua, nafikiri nishaomba, tunaelewa kwamba Yesu Kristo jinsi gani alivyokuokoa wewe na mimi. Haleluya. Na nikisema niulize hapa kwamba Yesu Kristo alituokoaje, hii sio Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio Sunday school. Lakini tosha kusema tu kwamba Yesu Kristo alikununua wewe na mimi kwa gharama kubwa sana. Kubwa mno. Haleluya. Kubwa mno, ambaye yeye mwenyewe alisema hakuna mtu mwenye rafiki ambaye anaweza akajisacrifice, yani akajitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Hakuna. Hakuna. Hata kama unampenda, watu wasemaga we mke wangu nakupenda sana, yani mno, yani mno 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 mno. Sasa siku ile mke afe, uambie baba ulisema unampenda, haya na wewe nenda kule. Tena siku anajitenga kabisa, upendo haupo, hakuna. Lakini Yesu peke yake alijitoa, akasema na sisi sasa inabidi tujitoe. Haleluya, tujitoe. Sasa tunashindwa kuelewa, huwa tunashindwa kufahamu. Kuna mambo mengine ambayo tunashindwa kuyafikia na kuyapokea, na tunaona kwa nini hili mbona silipati? Kumbe kuna jambo moja bado hujalitekeleza. Leo nitegea masikio yako vizuri. Haleluya. Tusome katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza. Kutoka 11:1. Kutoka 11:1, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Liko pigo moja bado. Nafikiri tungeandika ujumbe huo kwamba ujumbe liko pigo moja bado. Liko pigo moja bado. Tunasoma Biblia na tunafahamu kwamba Mungu alivyomtuma Musa aende kwa Farao, Musa aliachilia mapigo 10 kwa wasomaji wa Biblia. Na nilipokuwa nasoma chuo cha Biblia, waliniambia katika kila pigo alilokuwa anapiga alikuwa anaharibu miungu ya Kimisri. Alikuwa anaharibu miungu ya Kimisri. Kwa hiyo pamoja na kuharibu miungu ya Kimisri, lakini tunaona Farao kila kitu kilichokuwa kifanyika na Musa naye alikuwa anaigiza. Akitupa nyoka naye anaita asema, haya toeni fimbo na nyinyi. Na wanatoka nyoka. Akifanya chawa na leteni. Na wanafanya wanatoa chawa. Ijapokuwa vilikuwa havina nguvu sana, vilikuwa vinamezwa na hii nguvu ya Musa ambaye alikuwa anaitoa kwa maelekezo ya Mungu, lakini bado Farao alikuwa na kiburi, alikuwa na jeuri. Na lengo au jeuri ya Farao, Mungu aliachilia kusudi. Haleluya. Aliachilia kusudi kwamba kati ya mapigo 9 yote Farao hajatoa ruhusa. Bado Farao ni mkaidi, mbishi. Mbishi. Lakini akasema bado pigo moja, liko pigo moja bado. Moja. Na hili pigo lina taratibu zake, kwamba pigo hili ni la kutoa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ni la kutoa. Kwamba mapigo yote hayo yote mmeenda, mmetoa vyura, mmetoa sijui chawa, mmetoa nini, mmetoa nyoka, sijui mmeweka damu maji, sijui na kadhalika na kadhalika. Lakini yote haitoshi, inatakiwa moja tu. Huyu ndipo ataachia. Nalo ni la kutoa, inatakiwa nenda kawaambie wana wa Israeli. Wana wa Israeli watowe. Bwana Yesu asifiwe. Watoe sadaka. Tena watafute kondoo aliyenona. Mume. Watoe. Wanichinjie mimi sadaka. Wakishanitolea sadaka, ndipo huyu Bwana ataachia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaweza tukapita, tunaweza tukahangaika, tunaweza tukaomba, tunaona vitu vinajirudia rudia, vinajirudia rudia, vinajirudia. Sasa mbona naomba sana, nafunga sana, nafanya hivi sana. Kwa nini? Kumbe kitu kimoja tu, kutoa. Wewe sio mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa. Haleluya. Tusome sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu ule wa 5. Sura ya 12 1 hadi 3, alafu ule wa 5. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 5. Nimesema tunaruka wanne, utasoma tu hapo kwa wakati wako. Kwa hiyo tuende wa 5.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Anasema kila nyumba lazima watoe, wahusike kwenye jambo la kutoa, washirikishe. Na kama watu kama maisha yao yako vipi, sio magumu magumu, wako wachache, yani waungane pamoja, isipokuwa waonekanie kwamba wamenitolea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wamenitolea, watoe. Na anasema hapo ule mstari wa 5 anasema mwanakondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Kile kinachotolewa hakitakiwi kiwe kilema, hakitakiwi kiwe na kasoro. Unajua kuna watu wako wanakuja kutoa sadaka zile keep change, yani zile change zinazobaki zile. Zinazobaki kwenye daladala, konda kakataa hela. Ah, hela yako chukua mama. Wewe kaka chukua hela yako. Sasa anaenda kanisani, lete lete lete. Haya chukua hii. Hii nitaenda kuweka kwenye chombo cha sadaka. Na unaweka afu unawapa mashemasi shida. Sema hii hela sasa jamani, mambo ya kupeleka benki haya. Shida. Kishilingi 100 hiki kimechubuliwa mpaka kimepoteza rangi. Huko mtoto kazuiliwa kununua kitumbua, unasema leta weka pale nitaenda nacho Jumapili kanisa. Unakuja kuweka hapa. Alafu unasema utabarikiwa. Unasema utapona. Unasema mambo yako yataenda vizuri. Hapana, hilo pigo moja hujalitimiza. Haleluya. Yaani shetani umempiga kote, kuhudhuria ibada umempiga, kwenye kuimba umempiga, kwenye kuomba umempiga, kwenye kila kitu, lakini bado hili moja tu. Hilo bado hujafanikiwa la kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Ibrahim, sifa yake Mungu ambaye akampaisha akamuinua kwamba ni baba wa mataifa mengi, na ili kumthibitisha kwamba anamcha Mungu, anamcha Mungu, alimjaribu katika nini? Kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwabudu Mungu katika roho na kweli Bwana. Nakuja kanisani na neno kwa lugha, nabubujika, nikifanya hivi, nikifanya hivi. Mungu anawajaribu watu. Mungu akasema ili nijue kwamba ananicha mimi, ananihofu mimi, yuko pamoja na mimi, nitamjaribu katika hili. Toa kile ambacho kwanza amekisubiri kwa muda mrefu, amekihitaji, ana shauku nacho kwa muda mrefu, alafu akamwambia hicho hicho toa sasa, toa. Jamani, nimeomba mimi miaka yote nimeomba nipate gari. Leo naambiwa nipeleke madhabahuni hii gari. Yaani nikatoe gari, nimeomba mke wangu. Yaani nasukuma eti nipeleke madhabahuni gari. Hii ni pepo hili. Unajua sometime kuna sauti. Sauti. Sasa zile sauti zile zinaweza zikawa, unajua kuna vitu fulani mimi nasemaga siku zote kwamba katika kichwa cha mtu mmoja, lakini kwenye kichwa chake kuna vimtu. Yeye ni mmoja, lakini kichwani kuna vimtu vingapi? Viwili. Kwa hiyo hiki kinamwambia wewe utakufa maskini. Huyu anamwambia, mwingine anamwambia toa. Wao kichwani anashindana. Sasa wewe unasikia huko anasema wewe katoe, usitoe. Katoe. Vimtu viko kichwani vinashindana na huyu mtu mmoja huyu. Alafu kile kimoja ndo kina nguvu kweli kweli. Siku zote hata Waswahili wanasema mpambe ana nini? Ana nguvu kuliko mwenye mali. Yaani ana nguvu kweli kweli. Mimi gari ndo nimepata. Tena niliwatangazia hata marafiki zangu kwamba jamani nitapata gari au nitapata hiki. Leo nipeleke madhabahuni. Hapana, hiyo sauti sio ya Mungu. Hata Mungu mwenyewe atanishangaa kwa sababu nilimuomba mali ni ya kwangu mimi na amenipatia. Leo nikitoa kule na maana naondoa kwenye mpango wa Mungu wa kunipatia mimi, napeleka sehemu nyingine. Kile kimtu kingine kinasema kichwani. Na huyu mtu anaacha. Kumbe asijue Mungu kamjaribu kwamba leo umenunua corona, sio corona, corona sorry.
Sio corona. Corolla, haya magari yanaitwa Corolla, sio Corona, sio Corolla, sio Corona. Ipo inaitwa Corona eh? Kuna gari inaitwa Corona eh? Ah, basi kumbe sijakosea. Basi mimi nilijua nimekosea. Unaona? Yaani umenunua hii alafu Mungu ana kusudi la kukupa gari kubwa na nzuri kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii amekujaribu, anasema nampa hii. Hapa ameenda katoe. Wanasema hapana. Hii gari hapana, siwezi kutoa. Hapa nipeleke madhabahuni. Ah, huyu sio roho wa Mungu. Huyu au chochote kile Mungu amekupatia. Labda TV, chochote kile. Alafu unasukumwa, nenda katoe. Unasema hapana. Hapa unabaki nayo ile ile pale. Mungu anasema ah, kumbe. Kumbe ungetoa ungepata Mercedes Benz. Ungepata gari wanaita sio gari za sasa hivi, sio ni wanaita nini, sio zipo zimetoka toka sasa hivi hizo. Yaani zile gari ambazo ziko juu kwa kutoa tu. Lakini sasa kamtu kale kingine kamekudanganya.
Utasoma Kutoka sura ya 11 mstari wa 6 hadi wa 7. Utasoma mwenyewe nyumbani Kutoka 11 6 hadi 7. Sana kwenda kusoma Mwanzo sura ile 22. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu ule wa 10 hadi wa 12. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "Ee Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 10 hadi wa 12. 10 hadi wa 12, Biblia inasema Ibrahim akanyoosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 12, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Hivi kumcha Mungu maana yake? Sawa. Mwalimu alikuwa anafundisha kumcha Mungu maana yake? Yes, good. Kumcha Mungu ni kumhofu Mungu. Kumhofu Mungu. Kutetemeka mbele za Mungu, kuhofu. Sio uoga kumwogopa. Yani kumcha ni maana Mungu ni mkuu, ni wa kuhofiwa sana katikati ya kusanyiko. Haleluya. Kwa hiyo ili utambulike kwamba wewe unamcha Mungu, unamhofu Mungu, bado pigo kutoa. Kutoa wengine hata zaka watoe. Kwani zaka nini? Mimi nauza mchicha pale, napata shilingi nipeleke shilingi 500 zaka, mchungaji sasa atanidharau kule na maneno atanidharau. Wewe ile ni agizo hili, hata kama shilingi 100 ulichopata upate 1000, peleka 100. Weka 100 kwenye bahasha, nimepata hiyo. Tena ukiweka mtumishi wa Mungu, maadamu tu iwe ya kweli. Sio umepata shilingi 100,000 unapeleka shilingi 100. Maadamu iwe ya kweli. Maana yake kinyume cha baraka kwa Mungu inakwenda nini? Laana. Kwa hiyo ukifanya uongo unajitafutia laana. Maadamu ikiwa ya kweli na ukipeleka Mungu, kama hapa mtumishi alikuwa anaombea, anaachilia baraka. Mungu anasema hapana, huyu mwanangu mwaminifu katika madogo nitamweka katika makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa. Kwa hiyo kipimo cha kumcha Mungu ni kumtolea Mungu. Kuna Sadaka nyingi, kuna sadaka za maombi, kuna sadaka za kujitoa mwenyewe kwa muda kuja hapa, kuna sadaka nyingi nyingi. Lakini nazungumzia sadaka hii ya kumtii Mungu kwa matoleo. Haleluya. Kumtii Mungu kwa matoleo. Ukisoma mstari wa 17, 17 Biblia inasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Adui zako. Kumbe hata vita. Unajua kuna wengine hapo wanataka wahame kwenye chumba kile. Yaani amepanga hapa, anasema usiku silali. Na kabwa, natafuta chumba kingine. Anaenda chumba kile, anasema usiku silali. Na kabwa, natafuta. Nakwambia utaimaliza Dar es Salaam yote, hakuna sehemu asipokuwa chawi. Hakuna. Hata uje ulale hapa pale. Wasema mchungaji naweka godoro pale, naweka hema pale nilale, watakufuata hapo hapo. Useme nakuja kulala hapa kwenye madhabahu hapa, ulale hapo, useme naweka godoro hapa, nitakuwa salama, watakufuata hapa hapa. Yes. Hapo. Haleluya. Hawaogopi. Mchawi anaogopa mtu aliyesimama katika Yesu, mwenye msimamo thabiti kwa Yesu Kristo, ambaye anatumika vyema kanisani, amekuwa mwaminifu katika kila jambo. Haleluya. Huyu ndiye anamwogopa. Huyu ndiye anamwogopa. Anasema nyinyi ni watoto wa kuhani Skewa, lakini hamna chochote. Ninayemjua ni Paulo na Yesu huyo, lakini hamna chochote nyinyi, na nitawaonyesha kazi pamoja na watoto wa kuhani. Wakalauliwa mavazi. Alafu useme nitakuja kulala hapa kwa kweli, lala mguu kwa mchungaji pale, atakutenda pale pale. Alafu mchungaji anashangaa, napigwa, napigwa, wewe unapigwa nini nini nini? Ninakabwa mchungaji, wapi unakabwa? Anatafuta tafuta hapo hapo.
Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, wa tano. Samueli wa kwanza ukisoma utasoma nyumbani kwa sababu ya muda. Ninakwenda hata kuelezea tu hapo, utasoma nyumbani lakini nitaelezea utaelewa maana yake. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na hitaji la mtoto. Na mume wake Elikana alikuwa mwaminifu sana katika sadaka. Kuna watu wanashindwa kuwatolea sadaka watoto wao. Mtoto mzoeze sadaka, hata anapokuwa kwenye Sunday school ya watoto, mpatie sadaka ajifunze kutoa. Ajifunze kutoa. Kwa hiyo alikuwa anawatolea watoto wake na Penina mke wake, lakini Hana alikuwa anampa mara mbili zaidi. Anamtolea. Na Hana alikuwa hitaji lake la mtoto. Aliomba sana Hana, lakini hajapata mtoto. Siku moja Hana akasema hapana. Wakati amekaa kwenye chakula akasema simsikilizi yule kimtu mwingine. Simsikilizi. Leo nitamsikiliza huyu. Hana akainuka chakulani, akaenda akaingia hekaluni. Wakati mzee Eli yuko pale. Hana akaenda akasema ombi haya nayoomba hapa, akisikia huyu kuhani anaweza kumwambia mme wangu ya kwamba mme wangu huenda hanihudumii. Haleluya. Kumbe anamhudumia vizuri. Anampa sadaka na, lakini haya nitaomba kimya kimya kwa kumung'unya. Mzee Eli anakuja anambia, wewe umelewa asubuhi, mbona unasema hapana, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Amemimina moyo wake nini? Kumbe maombi anayoomba anasema, Bwana ninakuomba ukinipa haja ya moyo wangu, hili hitaji ninalohitaji, ukinipatia mimi mtumishi wako, yule mtoto atakayezaliwa nitamtoa sadaka, atakuwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakuwa wa madhabahuni. Mungu akamjibu. Kwa nini hakujibu nyuma? Kamjibu hapo.
Na alivyomjibu kweli akatimiza kusudi. Anamnyonyesha mtoto, anasema mtoto bado hajafikia, hajaacha ziwa. Ngoja aache ziwa ndo nitaenda hekaluni. Ili nikienda nilimwahidi Bwana nitamtolea. Wewe unaahidi nikipata kazi, ni mshahara wangu wa kwanza wote nitapeleka. Unajua sometimes vitu vingine tusiwe tunatamka tu. Tuwe tunajipima kwanza. Sio kwa sababu na uhitaji basi sema mimi nikipata hiki nitafanya hiki nitafanya. Hebu kaa fikiri kwanza. Usijifunge mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema mshahara wangu wa kwanza nikipata nitauleta madhabahuni, ukipata mshahara ule wa kwanza ulete hapa. Usipouleta unatengeneza laana. Laana. Kwa hiyo tufikiri kinywa kinavyo. Ndio maana Kumbukumbu anasema yale uliyotamka kwa kinywa chako uyatekeleze. Hukulazimishwa, uyatekeleze. Kwa hiyo akasema siende hekaluni, lakini baada, hebu soma, kutusome hapa sasa, ngoja nisome kidogo hapo. Some hapo tu. Samueli 20 mpaka 22. Biblia inasema hivi. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akasema kwa kuwa nalimuomba kwa Bwana. Mstari wa 21. Kisha yule mtoto Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana akae huko daima. Nakumbuka mwaka mmoja, sijui ni Nigeria, sijui ni wapi, sijui ni Uingereza, sijui ni Marekani, sijui kule. Mtu alisoma andiko hili, kamzaa mtoto wake huko, akaja akamweka kwenye chombo. Katoto kachanga kabisa, kaja kuweka kwenye chombo kwa sadaka. Kakawekea nani, kaja kukaweka humo. Wanashangaa, we vipi? Asa nimemtoa sadaka kwa Bwana. Pastor akamuita akamwambia, sikiliza, huyu mtoto anahitaji maziwa ya mama. Sasa wenzio akufanya, mwenzio alimnyonyesha kwanza mpaka akaacha nini? Ziwa, ndo akamleta. Kwa hiyo kama anataka atumikie Bwana, hebu nenda kamhudumie kwanza. Atakapomaliza vitu mlete huku kwangu sasa. Mlete tu kwa Bwana. Mungu atamruhusu. Sasa mleta, nataka aje afie huku. Akaanza kulia yule mama. Majirani zake akasema huyu ameshindwa kumlea. Kwa hiyo kuna watu maisha yanakuwa magumu, sasa basi kwa sababu ni sadaka ana alitoa, peleka mtoto wako kanisani mtoe sadaka. Anakuja watoto wangu wa mchungaji anatoa sadaka. Mchungaji lazima upime. Warudishie watoto wao. Haleluya. Hatutoe watoto kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna tatizo. Tatizo la watu sasa hivi wanashindwa kutoa sadaka. Wengine sio kana kwamba wanapenda. Hawapendi kabisa kutoa sadaka. Hawapendi. Lakini wanashindwa kwa sababu ile nafsi imechukuliwa. Nafsi ya kumhofu Mungu, ya kumcha Mungu haipo. Na watu hao wamechukua, wameenda wamefichwa sehemu. Wamefichwa. Wamefichwa sehemu, ni wagumu. Yaani akiangalia anasema hapana. Yaani amefichwa sehemu, anatamani lakini amefichwa kabisa. Hata kujitoa ibada anakuja Jumapili kwa sababu atamuuliza, au mchungaji na viongozi wanaweza kumfuata kanisa nyumbani. Kwa hiyo anakuja kwa sababu amefichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko mawili, vitabu vile, afu tutakwenda nikufafanulia hapa, afu tuende kwenye maombi. Soma vitabu viwili, alafu nitakufafanulia hapo, tutakwenda kwenye maombi. Tuanze na Zaburi ile ya 143. Zaburi ya 143 ule mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, ameniketisha mahali penye giza, kama watu waliokufa zamani. Na roho yangu imezimia ndani yangu, haina mwamko wa kutoa, haina mwamko wa ibada, haina, imezimia kabisa. Amechoka huyu mtu kweli kweli. Wenzake wanafurahia, yeye hafurahii. Imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umeshtuka. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako. Mstari wa 6, na kunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. Tumalizie ile Isaya 45 1 hadi 3. Isaya 45, Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 3. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kusawazisha mahali palipoparuza. Nitazivunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema liko pigo moja bado. Nimekushushia mfululizo wa maandiko maneno haya kutoka vitabu mbalimbali, vingine tumevisoma, vingine hatujavisoma, ili upate picha kidogo. Lengo langu mimi ni nini? Kuna vitu ambavyo unaweza ukatamani kufanya lakini unashindwa. Unatamani, unasikia michango kanisani, unatamani lakini unashindwa. Israeli walitamani sana kumtumikia Mungu. Sana. Walitamani kumtumikia Mungu wao, lakini walishindwa kwa sababu walikuwa kifungoni, wamefungwa. Na hapakuwa na mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa na mlango wa kutoka kwa Israeli. Na hata waliokuja kuwasaidia, Musa alipokuja kumsaidia, waliona Musa anawatafutia matatizo. Anawatafutia matatizo. Lakini alipowaambia kwamba sasa toeni, toeni, mjitoe, toeni sadaka. Walipotoa sadaka ndipo Mungu akaanza kuonyesha kazi yake kwa wana wa Israeli. Akaanza kuonyesha nguvu zake kwa wana wa Israeli. Na Mungu ili kujidhihirisha, ili kujitambulisha kwao kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, Waisraeli baada ya kutoka pale kwenye utumwa akawapitisha njia ambayo ya shida, ili hali njia nyingine ilikuwepo, njia ya shida yenye vikwazo akawapitisha ili kuthibitisha kwamba mtu yoyote ambaye ananicha mimi, ananitolea mimi, mimi niko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna mentality, dhana wanaita dhana fulani ambazo wanadamu tunazo. Ukiangalia utakuta ukoo. Kwa mfano mimi ni Muhehe. Sasa Wahehe tabia yao watu wanasema ni watu wa kujinyonga, si ndio?
Sasa kwa nini hao watu ni wa kujinyonga? Hebu rudi kwenye root, kwenye mzizi ule. Babu yao Mkwawa kumbe alijiua. Sasa kama alijiua, ina maana ile cheni inakwenda na wanao wanakuwa ni watu wa kujiua. Yaani akiuziwa kidogo tu, hata na mwanamke kamkorofisha ndani, basi anasema swela, anaenda anajimaliza. Anajimaliza. Anasema mimi sina shida bwana. Kwa nini bwana anisumbue sumbue? Ni afadhali mimi nijiendee tu. Anajimaliza. Kumbe kuna licheni ambalo lipo linazidi kuwafuatilia hao watu, limeunganishwa toka Mkwawa, linaenda kwa kizazi kwa kizazi kwa kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo wanaitwa wote hawa ni watu wa kujinyonga. Sasa utatokaje huko? Na siku zote mtu wa kujinyonga ni yule mtu ambaye anaabudu, anaitumikia, anaiamini mizimu. Utasema nini? Muulize Sauli. Sauli aliufuata mzimu wa Samueli, je, alipona? Alienda akajiua mwenyewe. Alijiua mwenyewe. Kwa hiyo watu wote wanakwenda kuuliza kwa mizimu, Wahee kazi yao ni kwenda kutambika kwenye milima, kwenye miti, wapi, wanamwaga mwaga maji kule. Lakini mimi siku niliyookoka nilijitenga nao kwa jina la Yesu. Nikaenda nyumbani, babu alikuwa amefariki, nafika pale naambiwa ukoo wa kina Kakweche hamna kula nyama, mkila nyama mtamla babu yenu. Nikasema ha, kwa nini? Akasema mheshimiwa yule amesema hivyo. Nikaambia mnifahamu mimi. Nikaingia, unajua waliweka na nyama namna wameanika, nikaenda nikakata pande la nyama. Nikaanza kusema nyang'anyeni, nikaambia mnisogelee. Nitaamuru moto kama Elia. Nitaamuru kama Elia. Nikaanza kula, kaenda kusema kwa bibi. Tunajitenda, kuna maeneo ya kina baba na maeneo ya kina mama. Kina baba wanakaa kwa nje, wakina mama wanakaa kwenye vyumba vyumba fulani hivi. Kwa hiyo akasema bibi akaniita, hebu muiteni huyo. Mume wangu mimi amekufa, alafu anashindwa kufuata sheria na taratibu. Wakasema unaitwa na uende na nyama yako hivyo hivyo. Watu wanasema ataenda kupata. Nikasema Mungu, ninakwenda pale. Elewa mimi nimejitenga. Kama mama yangu aliniweka tumboni miezi 9, alafu akaja akanizaa, akanitenga naye. Na sasa mama yuko kule, mimi niko huko. Hali kadhalika hii mizimu nimejitenga nayo kwa jina la Yesu. Mimi niko kwa Yesu. Sasa ninakwenda. Nikaondoka, nikiukaribia mlango kule chumbani nalipuka mapepo. Wanasema rudi, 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 narudi. Natafuna nyama, nakula. Anasema yeye yuko wapi? Mumuiteni. Nakwenda, nikiukaribia tu mlango wanalipuka mapepo. Rudi, nikarudi. Wakasema mkagueni ana nini huyo? Wakasema nyama anayekula, wakaninyang'anya nyama. Wakanyang'anya nyama. Nikamwambia chukua na muiteni sasa. Nimesogea, wakalipuka, sema hapana, mkamnawishe. Ana mashombo kwenye mikono humo ya nyama. Nikaenda nikanawa mpaka uso kabisa na sabuni, nikasema niko salama, sasa nakwenda. Nilipoenda wakalipuka, sema mkagueni vizuri. Akaja babu mmoja na ninusa, akasema kapaka mafuta yananukanuka, ana marashi fulani yananukanuka. Nikaenda mtoni nikaoga maji na sabuni, nimekuja nikasema mninuse tena, ninanuka mafuta hamna, nakwenda sasa. Nikaingia, yakalipuka mapepo. Akasema rudisheni, nikasema kwa jina la Yesu sasa sirudi, ninaingia. Na nikaingia chumbani. Nikafika kule nikasema kwa we, bibi alipiga magoti. Akasema mjukuu wangu tafadhali nenda kale nyama, kale nyama, kale kila kitu. Kale kila kitu. Nikasema nashughulika na huyu kwanza. Hii roho ambayo imepandishwa hapa, ninashughulika. Yule mganga alitimua mbio. Katimka. Kaenda nyumbani kwake. Nikatoka nikamfuata na kwenda kule kajifungia, anasema wewe ni mtu wa Dar es Salaam. Tunasema na watu wakakuacha huku, wewe ni wa Dar es Salaam, wewe endelea kula nyama, usisogee kwenye nyumba yangu. Nikasema nasikia uongo wa shetani. Mimi nimejitenga na nyinyi mjitenge. Nilivyorudi pale akanifuata wawili tu. Wamesema na sisi tunajitenga, tuongoze sala toba. Nikaongoza sala toba, nikamwambia kula nyama.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ujitenge. Watu wamekuchukua, wamekupeleka kuzimu, wamekupeleka kwenye giza, na ndio maana unashindwa kutoka kwenye matatizo. Kila unapojitahidi unaonekana kama umekufa, kwa sababu uko connected na wafu. Yaani mambo yako yamekufa kufa, ukishika hiki kimekufa, ukifanya hivi uendelee, sijui biashara ukifungua inakufa, sijui nini, kwa sababu mambo yako ni vifo vifo. Yaani unawasiliana na wafu na mambo yako lazima yamekufa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anasema ghafla moyo wangu ukashituka. Haleluya. Ukashituka, kabidi ni yatafakari makuu ya Bwana. Mambo ya Mungu ya zamani yalikuwaje? Yalikuwaje? Akainuka tena akasema, kama Bwana Mungu wewe uliwatoa Israeli kwenye utumwa ule wa Farao, ukawapeleka mbele yao wakakuta bahari, lakini hawakuogopa kwamba kuna bahari. Ulipoambia wasonge mbele, walisonga mbele na bahari ikaachia. Wakakuta vizuizi mbele, watu wamekaa ili waweze kuwaloga na kuwalaani, lakini laana iligeuzwa ikawa baraka. Ukaenda mbele ukakuta ukuta wa Yeriko, lakini ukuta wa Yeriko haukuweza kuwazuia, wakapita mpaka kuirithi nchi. Nami nina baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nina baraka zangu, lazima nidhihirishe. Lazima tutoke gizani. Kule gizani tuliko kule ndiko kunakosumbua. Sasa pigo moja tu la kukutoa gizani, la kukutoa utumwani, ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa mwenyewe kwa maombi na sadaka zako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Liko pigo moja bado ambalo hilo ataachilia Mungu. Wako watu mapepo mara kwa mara yanakusumbua, yanakusumbua. Angalia kuna cheni kule, kata ile cheni. Kata ile cheni. Mchungaji kiasi kwa anaomba mpaka anakuambia hebu tufunge pamoja. Mnafunga pamoja lakini bado kuna cheni. Leo kata ile cheni, jitenge nao kwa jina la Yesu. Afu utakuwa huru kabisa. Haleluya. Na mimi nilivyojitenga zile hasira, nilikuwa na hasira kweli, nitaka kujiua. Kiwa na hasira zinapanda mpaka zinakuja, afu zinakusahaulisha maumivu ya kifo. Unatamani ukajiue. Sasa wakikuokoa ndio, afu wakishakuokoa afu wakupe sumu, wakwambia meza utaka kunywa kama utarudia tena. Kwa sababu zilikusahaulisha. Lakini ile cheni imekatwa. Mimi sasa hivi niko huru, na wewe leo nataka tukate ile cheni. Haleluya. Haleluya. Hebu simama. Simama kwa miguu yako. Unawaza nini? Moyoni mwako wakati nahubiri hapa, wakati naendelea, sometime ulikuwa unapoteza hali, unahisi kama usingizi, unataka kulala usingizi. Unahisi kama usingizi, unataka kulala usingizi. Wakati naendelea kuhubiri hapa, ulikuwa unahisi kama usingizi. Unahisi kama kuchoka. Unahisi kama uvivu. Kama uvivu vile. Yaani ukuta ile furaha ile haipo. Macho yanakuwa mazito. Hebu funika macho yako. Wewe ambaye ulikuwa unahisi kama kuchoka choka, kama hali fulani hivi kwamba sasa naenda, yanajisikia kwamba yaani unataka kupoteza hali fulani ya furaha fulani hivi ilikuwa inapotea. Nikuombe wewe ndo usogee hapa mbele. Kwani semacho kama mazito, nataka kuchoka, usingizi si usingizi. Sogea hapa mbele. Nataka nikate hiyo cheni. Tunaweza tukakata hapa hapa, inakatwa na unatoka gizani. Kule kwenye vyumba vya ndani kule. Vyumba vya ndani kule. Mungu akubariki sana. Wewe uliokuja hapa mbele. Pamoja nao na wewe nyuma kule, inua mikono. Funika macho, inua mikono yako. Inua mikono yako. Yako mengi ambayo umeyafanya. Viko vingi ambavyo umefanya. Lakini lilibaki moja. Hata Musa alikuwa anashangaa.
Mbona yote namaliza lakini hakuna majibu? Mungu akasema hapana Musa, liko moja bado, pigo moja bado liko hilo ambalo litashughulika na huyo mfalme pamoja na washirika wake wote. Yaani atapigwa Farao na Misri yote, na atakuruhusu. Atakuruhusu. Wewe ulikuwa unapiga tu vitu vingine, lakini sasa naenda kugusa kwa Farao mwenyewe. Basi sema maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, naja mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno lako, naomba nisamehe kwa yale niliyoyafanya yasiyokupendeza. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele kule mbinguni. Ni kweli nimeibiwa, nafsi yangu imetekwa, imefichwa gizani, sina furaha ndani yangu, sioni baraka, sioni amani, siku zote ni mateso na majuto tu. Ninaishi kwa neema yako Yesu Kristo, lakini leo nataka neema yako na inisaidie kunitoa katika hili. Kazi yangu ile uliyeniandalia, biashara yangu ile uliyeniandalia, elimu yangu ile uliyeniandalia, na kila kitu kwa ajili yangu na kihitaji leo, kama Israeli walivyodai kwa Farao kila haki iliyo ya kwao na ziada, nami leo naomba nipatie haki yangu kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ninakujia leo mchana kweupe na jeshi lako la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninakujia na nitakupiga, nitakupiga kama mtu mmoja, nitakupiga kama mtu mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nafsi uliyefichwa kwenye giza, ninakuchomoa, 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 ninakuchomoa. Ile milango na malango yaliyozuia mambo yangu yakaachie, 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 yakaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana muda mfupi, mwambie Bwana akuachie, mwambie Bwana akuachie haki yako uweze kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado pigo moja, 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 bado pigo moja ambalo shetani alikuwa ameshikilia, ambalo shetani alikuwa ameshikilia ili akutese kwalo. Leo hii mchana wa leo naenda kulibomoa, mchana wa leo naenda kulibomoa yale malango yaliyokuzuia, malango yaliyozuia baraka zako, yaliyozuia watoto wako, yaliyozuia elimu yako, yaliyozuia kazi yako, yaliyozuia biashara yako, yaliyoharibu mke wako, kwa jina la Yesu. Tumbo lako linapata shida, linauma wakati wote, kwa jina la Yesu. Kazi yako ipo, kazi yako ipo, kazi yako ipo, lakini wamemiliki wasio haki, wamemiliki wasio haki, kama mji ule, kama mji ule wa Kanaani waliumiliki wasio haki, lakini ulikuwa mji wa taifa teule la Mungu. Kwa jina la Yesu, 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 tunaachilia pigo, tunaachilia pigo, tunaachilia pigo, tunaachilia pigo kwa shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Yale aliyokamata, yale aliyokamata, yale aliyokamata kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye kizazi chako, hakuna cha kuharibu, hakuna cha kuharibu, hakuna cha kuharibu, hakuna cha kuharibu mimba yako, wala aliyetasa hayuko kwa jina la Yesu, wala aliye masikini hayuko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Barua zako ulizozituma kwenye ofisi kwa jina la Yesu leo hii zinaenda kuachiliwa. Makabati waliojifungia zinaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, yanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, roho ya uchawi waliokutupia, roho ya uchawi waliokutupia, roho ya Uchawi waliokutupia ninaiamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, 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 itoke ndani yako, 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 itoke ndani yako. Ninakutenga, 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 ninakutenga na roho za wachawi, na roho za wachawi, na roho za wachawi, na roho za wachawi, na roho za wachawi. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea unachokihitaji, pokea unachokihitaji, pokea unachokihitaji, pokea unachokihitaji, pokea unachokihitaji, pokea unachokihitaji kwa jina la Yesu pokea, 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 kwa jina la Yesu pokea. Neema ya Bwana pokea mama, pokea kijana, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea neema ya Mungu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea neema ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Kule nyuma pokea, kule nyuma pokea, kule nyuma pokea, kule nyuma pokea, kule nyuma pokea. Haki yako pokea, haki yako pokea, haki yako pokea, haki yako pokea. Mungu anakuhitaji umtumikie wewe. Mungu anahitaji umtumikie wewe kwa jina la Yesu. Pokea. Waliokukamata wakuachie sasa, waliokukamata wakuachie sasa, waliokuzuia wakuachie sasa. Hawa Farao, huyo Farao, hawa Misri, huyo Farao, hawa Misri unaona leo, hutaona tena kwa jina la Yesu, hutaona tena kwa jina la Yesu, hutaona tena kwa jina la Yesu. Pigo la mwisho, pigo la mwisho, pigo la mwisho, pigo la mwisho kwa jina la Yesu.